Asante. Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Haleluya, wastahili sifa na utukufu milele zote. Bwana, mimi sistahili machoni pako, ni mwenye dhambi kama wenye dhambi wengine, na ni kwa sababu ya rehema na neema zako ndiyo maana ukaona ni vyema tukusanyike siku ya leo, siku ya ibada, na kuomba neema yako initoshe ninaposimama kunena neno lako. Neema yako initoshe, unibariki na wote ambao wanasikiza. Bwana, sisi wote tusaidie kuelewa neno lako, na zaidi mna kusudi lako ni utuandani kwa ajili ya ufalme wako, maana ungependa mtu yeyote apotee mbali, wote wakafikie toba na wakapate kuokolewa. Bwana, uwe pamoja nasi tunapoanza tamati. Ndilo ombi letu tukikuomba ili kwamba uwe pamoja nasi katika ibada ya Sabato, katika jina la Kristo Yesu aliye Bwana mkombozi wetu tunaomba na kushukuru, amina. Naomba niwasalimu watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tusalimiani, haleluya. Najua mnioni, wengine wanioni vizuri maana wako huko nyuma. Ama nishuke hapa chini, mnaonaje? Niko sawa hapa? Sawa, simbarikiwe. So walio mami, ujambo, barikiwa. Mama, ubarikiwe. Karibu sana kwa ibada ya Sabato. Leo natumai utajifunza vile ibada ya Sabato inafanyika. Ndugu zangu, habari zenu? Uko salama eh? Mungu awabariki na neema ya Yesu iwatoshe. Asante. Naomba na ili kwamba niwakaribishe kwa ajili ya ibada ya Sabato walio nyumbani na wanaotarajia kuja kuunganika pamoja nasi katika ibada, bado hujachelewa. Ndiyo tunaanza. Kwa hivyo karibu sana kwenye ibada ya Sabato. Tunaenda kuingia katika Bible study ambayo pia ni imefahamishwa ni unabii. Kwa hivyo nawakaribisha nyinyi wote kwa ajili ya Bible study asubuhi ya leo. Kwanza naomba niseme ya kwamba ninashukuru kwa ajili ya ninyi kuja kwa ajili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu katika ibada ya Sabato, maana ni Mungu mwenyewe aliyeagiza katika neno lake ya kwamba tutafanya kazi siku sita, lakini siku ya saba ni nini? Ni Sabato ya kustarehe kabisa. Maandiko yanasema kusanyiko takatifu, msifanye kazi ya namna yote, ni Sabato kwa Bwana katika makao yenu yote. Mambo ya Walawi 23 na mstari wake ni wa 3. Kwa hivyo ni Mungu aliyetuagiza ya kwamba kazi tutafanya kazi siku sita, lakini siku ya saba ni Sabato ya kupumzika kabisa, tena ni kusanyiko takatifu. Kisoma Biblia ya Kiingereza Good News itakwambia we have 6 days in which to do our work, but the seventh day is the Sabbath of rest. We are to gather for worship. Gather for worship. Unganika kwa ajili ya nini? Kusanyika kwa ajili ya ibada. Ukisoma Biblia King James itakwambia holy congregation, holy convocation, holy convocation, yaani kusanyiko takatifu. Biblia zingine itakwambia holy congregation, yaani kusanyiko takatifu. Kwa hivyo hayo majina yote ni kuonyesha kwamba siku ya kukusanyika kwa ajili ya ibada ni siku ya Sabato kama ya leo. Waibrania 10:25, wala msiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali mzidi kufanya hivyo kwa kadri na mzidi kuonyana kwa kadri mwonavyo kwa siku ile ya Bwana imekaribia. Kwa hivyo wakati tunaona ya kwamba siku ya Bwana imekaribia, tunahitajika tuzidi kukusanyika na ili tuonyane. Mami unionye, mzee unionye, nami nikuonye. Tuonyane ili tuandalike kwa ajili ya marejeo ya Yesu mara ya pili. Isaya 56 na mstari wa kwanza. Isaya 56 mstari wa kwanza. Hebu soma hiyo na ili kwamba niingie katika fundisho la mchana wa leo. Maandiko yanasema nini? Isaya 56:1.
Mwalimu, kitabu ni Isaya 26:1 inasema 56:1, mwalimu, inasema hivi, ni Isaya 56:1.
56:1 msomaji. Naam.
Bwana akasema hivi, shikeni hukumu.
Alafu yule msichana mwenye alikuwa ananisomea jana akifika, tafadhali asaidie yule. Nimeona tumeanza vibaya. Hasoma tena.
Bwana akasema hivi,
Tunasoma Isaya 56:1, maandiko yanasema Bwana asema hivi, shikeni hukumu mkatende nini?
shikeni hukumu haki, kwa maana wokovu wangu karibu kuja
Haki. Kwa sababu gani? Kwa sababu wokovu wangu uko karibu kuja. Nipe habari na haki yangu kufunuliwa.
na haki yangu kufunuliwa.
Heri Msomaji.
Heri akafanye haya,
Heri
heri afanye haya mwalimu
afanye.
afanyaye haya,
Asante, barikiwa. Heri afanye haya
na mwanadamu ayashikaye sana,
na mwanadamu ayashikae sana.
asishikaye sabato asisivunje,
Asante. Kwa hivyo Mungu angependa na ili kwamba kabla hajarudi mara ya pili, kabla Yesu hajarudi na ili kufunua haki yake na wokovu wake, angependa na ili kwamba wawe wamebarikiwa. Heri kwao wanaoshika Sabato wasifanye nini? Wasivunje, wasivunje. Na ndio maana 56:6 hiyo Isaia, maandiko yanasema na hata wageni, nipe habari,
na wageni walioandama na Bwana, andamana na Bwana ili wamuhudumu na kulipenda jina la Bwana,
walioandamana na Bwana, nipe habari, wote wanaolipenda jina la Bwana. Na najua watu kutulia, najua watu wa eneo hili la Simba Cement wanapenda jina la Bwana.
kuwa watumishi wake.
Si ni kweli ndugu yangu? Si unapenda jina la Bwana? Sasa sikiliza vile maandiko yanasema, watu wanaolipenda jina la Bwana wanafaa kufanya. Nipe habari msomaji.
Kila ashikaye sabato asiifunje,
Kumbe wanaolipenda jina la Bwana wanashika Sabato bila kufu. Umesikia? Kwa hivyo kama unapenda jina la Bwana unafaa kushika Sabato bila kufu. Si kwamba kama unampenda Yesu uruke Kimasai. Si kama unampenda Yesu atupige makofi, hapana. Maandiko yanasema wanaolipenda jina la Bwana wanashika Sabato bila kufanya nini? Bila kuivunja. Nipe habari.
na kulishika sana agano langu.
Na kulishika sana agano langu. Kwa hivyo si Sabato peke yake, pia tunahitajika tushike agano la Mungu. Na agano la Mungu usisome, nataka wewe utulie kitabu cha Isaya. Ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Deuteronomy, Kumbukumbu la Torati, yani Kumbukumbu la Torati inasema 4 na mstari wake ni wa 13, akawahubiri agano lake alilowaamuru kulitenda, yaani zile amri 10 akaziandika juu ya mbao mbili za nini? Za mawe.
Za mawe.
Kwa hivyo agano lake Mungu ni amri 10 ambazo aliandika juu ya mbao mbili za mawe, na maandiko yanatuambia katika kitabu kile cha Toka 30 natumai 32 na mstari wake ni wa 18, ni ya kwamba aliandika kwa chanda chake, yaani kidole chake. Na hicho kidole chake ukisoma kitabu ni kile cha Luka 11 na mstari wa 20, kitabu cha Luka 11 na mstari wake ni wa 20, Yesu anasema
Luka 11:20. Lakini ikiwa mimi natoa pepo kwa kidole cha Mungu,
Kwa hiyo Yesu anasema alitoa pepo kwa kidole cha nani?
cha Mungu,
Na hicho kidole ndio kiliandika nini? Amri za nani?
Za Mungu.
Sasa kama Mungu aliandika amri zake kwa kidole chake na Yesu alitoa pepo kwa kidole cha Mungu, hicho kidole cha Mungu kinasimamia nini? 12:28 Mathayo. Mathayo 12 na mstari wa 28. Kwa hiyo agano la Mungu ni amri 10, na akaziandika juu ya mbao mbili za mawe akitumia chanda chake ama kidole chake.
Ni Mathayo 12, ni
Msomaji,
Mathayo 12:28.
inasema
Lakini mimi nikitoa pepo kwa Roho wa Mungu,
ati Yesu anasema akitoa pepo. Kwa nini?
kwa Roho ya Mungu,
Kwa hivyo kama alitoa pepo kwa kidole cha Mungu kulingana na kitabu cha Luka 11:20, naye Mathayo, msomaji utanielewa tu, lakini usijali.
basi ufalme
Kama Yesu alitoa pepo kwa kidole cha Mungu kulingana na kitabu cha Luka, na katika kitabu cha Mathayo kulingana na Mathayo anasema alitoa kwa nani? Kwa nini? Kwa Roho wa Mungu. Kwa hivyo inamaanisha kidole cha Mungu is equals to, unaona msomaji, hatuko pamoja. Yaani kidole cha Mungu is equals to Roho wa Mungu.
wa Mungu.
Kwa hivyo Mungu aliandika amri zake 10 akitumia Roho wake. Na ndio maana katika Agano Jipya ukisoma kitabu cha kile cha Waebrania 8 na mstari wake ni wa 10, Waebrania 8 mstari wa 10, maandiko yanasema, maana hili ndilo agano nitakaloagana nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana, nitawapa sheria zangu katika nia zao na ndani ya mioyo nitaziandika, nami nitakuwa Mungu kwao, nao watakuwa watu wangu. Kwa hiyo katika Agano Jipya Mungu anakubali kuandika amri zake ama sheria zake Ndani ya nia zetu na ndani ya mioyo yetu. Na ukitaka kujikuelewa, hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu kufanya hiyo kazi. Ukisoma kitabu cha Ezekieli 36 na mstari wake ni 26, maandiko yanatuonyesha kwamba Yesu ataondoa moyo wa jiwe ulio ndani yetu na aweke moyo wa nyama, naye atatia roho mpya ndani yetu na atatuendesha katika hukumu zake na sheria zake, nasi tutazishika na kuzitunza. Kwa hivyo hili tutunze amri za Mungu ama sheria za Mungu, Roho wa Mungu anahitajika awe ndani yetu ili atusaidie sheria zake ziandikwe katika mioyo yetu na ndani ya nia zetu, ili tufanye nini? Zaburi ya 40 na mstari wa 8. Zaburi ya 40 na mstari wa 8, kuyafanya mapenzi yako ee Mungu wangu ndiyo furaha yangu, naam sheria yako imo moyoni mwangu. Kwa hivyo sheria ya Mungu inafaa kuwa ndani ya mioyo yetu ili tuyafanye mapenzi ya nani? Ya Mungu. Kwa hivyo ni mapenzi ya Mungu na ili kwamba watu wa Mungu kipindi duniani watunze Sabato na watunze sheria zake. Na tukaona ya kwamba wanafaa kushika Sabato bila kufanya nini? Bila kuivunja. Tutashika Sabato aje bila kuivunja? 58 kitabu cha Isaia. Isaia 58. Yule dada bado hajafika, eh?
Isaya 58
Haya, nipe mstari wake ni ule wa 13. Nipe habari msomaji.
mstari ni 13 inasema, mwalimu, kama ukigeuza mguu wako usiharibu Sabato,
Inasema maandiko anasema kama ukingeuza Mungu wako usiharibu Sabato.
usifanye anasa yako siku ya utakatifu wangu,
Kwa hiyo siku ya Sabato si ya kufanya nasa yako, kunywa pombe, kuangalia Man U na Chelsea wakicheza, yaani mashetani wekundu na blues wakicheza. Si siku ya kufanya hivyo, yaani si siku ya kufanya anasa zako. Maandiko anasema, nipe habari.
ukiita Sabato siku ya furaha
Maandiko anasema Sabato huite ni siku ya furaha
na siku takatifu ya Bwana yenye heshima, ukiitukuza
yenye ndiyo. Kumbe siku ya Sabato ni siku ya Bwana yenye, kwa hiyo inafaa kuheshimiwa.
heshima,
Kwa hiyo ukisikia mtu akikwambia ninyi kazi yenu ni kuheshimu siku, ujue ya kwamba Yesu alisema iheshimiwe. Biblia inasema iheshimiwe. Tena maandiko yanasema ukifanya nini?
ukiitukuza mwalimu
Kwa hiyo inafaa kufanya nini? Kutukuzwa. Kwa hiyo siku ya Sabato inafaa itukuzwe. Ukisikia mtu akisema nyinyi kazi yenu kutukuza siku, mwambie Yesu amesema ifanye nini? Itukuzwe. Ukiitukuza kwa kutozifanya njia zako mwenyewe, wala
mwenyewe, wala kuyatafuta ya kupendezayo, wala kusema maneno yako mwenyewe mwalimu.
nipe habari. Kwa hivyo siku ya Sabato si ya kufanya mambo yako, si ya kufungua biashara yako, si ya kunena maneno yako mwenyewe. Ati siku ya Sabato unaongea mambo ya siasa, mambo ya biashara yako, hayo maneno weka, ongea siku ingine. Lakini siku ya Sabato ni ya mambo ya Mungu na mambo ya Mungu peke yake. Mambo yako weka kando. Hivyo ndivyo Biblia inafundisha, na ndio maana tunawalika watu wa Mungu, maana Yesu alisema tukusanyike siku ya Sabato, na hata mitume wa Yesu, maana maandiko anasema kitabu ni kile cha Efeso 2 na mstari wa 20, maandiko anasema mmejengwa katika msingi wa mitume na manabii, naye Yesu Kristo mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Kwa hivyo mitume na manabii, msingi wetu tumejenga pale. Manabii walitunza Sabato na wanaagiza watu watunze Sabato. Ndiyo, kuanzia nani? Musa anasema tutunze Sabato. Isaia anasema tutunze Sabato. Ezekieli anasema tutunze Sabato. Manabii wote wanasema tutunze Sabato, na manabii wote katika Biblia walitunza Sabato. Je, mitume, maana mitume ni wa Agano Jipya, je, walitunza Sabato hata wao? Ndiyo. Walikusanyika? Ndiyo. 13:40. Asante. Wale watoto, Bwana Yesu asifiwe. Watoto wote pale nyuma kuna mafundisho yao pale, watoto wako na mafundisho yao, twende pale nyuma, na walimu wao pia wafuate pale. Alafu wale wa ubatizo, wale ambao wanabatizwa leo, wale wanabatizwa leo pia unaona mahali mchungaji yuko, enda pale. Wale wa ubatizo pia twende pande hiyo, twende pande hiyo.
Pia kuna mambo wanahitaji kufundishwa kidogo kabla ya kubatizwa. Kwa hivyo tafadhali, wale ubatizo twende kule, watoto twende kule, watoto twende kule pale nyuma. Asante. Wageni karibuni sana, watu wa Mungu karibuni sana, tunapendelea mafundisho. Kwa hivyo jinsi huru katika ibada ya leo. Watoto polepole, twende polepole pale nyuma. Kwa hivyo maandiko yanatuonyesha kwamba Sabato inafaa iheshimiwe. Sabato inafaa iheshimiwe, inafaa itukuzwe Sabato. Sabato hatufai kufanya mambo yetu, tunafaa kufanya yale Mungu ametuagiza tufanye. Yapi? Kazi zetu, shughuli zetu zote tunaachana nazo, biashara zetu tunaona si za muhimu sana kuliko ibada ya Mungu. Maana wengi wamepiga hesabu wakasema ati nikifungua siku ya Sabato, yaani nikienda kanisani Sabato na nifunge biashara, anapiga hesabu anaona ataenda hasara. Lakini hakuna hasara utaenda. Kwani si kuna mtu ambaye aliamka asubuhi leo na badala aende kanisani akafikiria anafaa kwenda kazini, akakuwa mgonjwa, akakimbizwa hospitali. Wewe hujajua? Hujajua sasa kuna mtu ako Kenyatta hospitali, kuna mwingine ako hospitali MP Shah, kuna mwingine ako hospitali hii iko hapa, sijui inaitwa Kilome hapa Emali. Kuna mwingine na hawezi fanya kazi na hawezi enda ibada, lakini Mungu amekupatia nafasi ufanye kazi siku ngapi? Sita, na utende mambo yako yote siku sita, lakini siku ya saba maandiko yanasema ni sabato ya Bwana Mungu wako. Hiyo ukifanya kazi yote hiyo siku unaibia Mungu masaa yake, unamuibia siku yake. Kwa hivyo Mungu angependa tufanye siku sita kazi, siku ambazo yeye ametupatia mwenyewe, na hajatuambia utengeneze yako. Kuna ile yake ambayo aliibariki akaitakasa akaita Sabato, na ikiitwa Sabato ya Bwana, ndio maana inaitwa siku ya Bwana. Sasa msomaji, maandiko yanatuonyesha kwamba hata mitume walitunza Sabato. Kitabu ni kile cha Matendo ya Mitume, tena walikusanyika 13 na mstari wake, nipe 14, nipe kwanza 14.
Kitabu ni cha Matendo ya Mitume
Matendo ya Mitume 11 kwa 13 14, soma
13:14 mwalimu, inasema 13, lakini wao wakatoka Perge wakapita kati ya nchi wakafika Antiokia
changamka mpaka 15. Inasema wakafika mahali panaitwa Antiokia,
mji wa Pisidia,
muji wa Pisidia. Nipe habari.
wakaingia katika sinagogi siku ya Sabato mwalimu,
Wakaingia katika sinagogi siku gani?
ya Sabato,
Siku ya Sabato. Hao ni wanafunzi wa Yesu. Nipe habari.
wakaketi. Kisha baada ya kusomwa
Kwa hivyo katika ibada ya Sabato walipoingia sinagogi wakaketi, ikasoma nini?
Torati mwalimu, na chuo cha manabii,
Nipe habari. Tena chuo cha manabii. Kwa hivyo walifundishwa Biblia, Torati na manabii. Nipe habari.
wakuu wa sinagogi wakatuma mtu kwao na kuambia, ndugu, kama mkiwa na neno la kuwafaa watu hawa lisemeni.
Ndiyo nini? Ndiyo lisemeni. Ndio Paulo akasimama akaanza kufundisha, akaanza kuhubiri, akafundisha, akafundisha, akafundisha. Inapofika mstari wa 42, maana kuanzia hiyo mstari wa 15, 16, Paulo anaanza kuhubiri. Maana ameambiwa kama kuna jambo la kuambia watu wa Mungu awaambie, waseme. Akaanza kuhubiri mstari wa 16, ukiteremka ukifika mstari wa 42, watu baada ya kusikia wakasema hivi.
Na wakasema, mwalimu.
42, twende.
Na walipokuwa wakitoka
Walipokuwa wakitoka
wakasisihi waambiwe maneno haya
wakawasihi waambiwe maneno haya.
Sabato ya pili.
Kwa hiyo hiyo siku walikuwa wamekusanyika Sabato, wakasema hayo maneno, tunataka tuambiwe Sabato gani?
Ya pili mwalimu.
Nipe habari mstari wa 44.
44 mwalimu.
Je, hiyo Sabato ya pili ilifika ama Tulia.
Hata Sabato ya pili?
Hiyo Sabato ya pili ilifika ama haikufika?
Asoma msomaji.
Ilifika mwalimu.
Haya, twende.
Hata sabato ya pili
Maandiko anasema hata sabato ya pili karibu ndiyo
watu wengi karibu mji wote wakakusanyika, walisikia neno la Mungu.
Na hivyo kama ingewezekana mji mzima wa Simba Cement, mji mzima wa Simba Cement wangekusanyika ili kwamba wapate kulisikia neno la nani?
La Mungu.
Neno la Bwana, neno la Mungu. Kwa hivyo watu wote wa Mungu katika Biblia walikusanyika ibada ya Sabato na si ibada ya Ijumaa wala ya Jumapili. Maana tulisoma katika Biblia tukaelewa ya kwamba Sabato kumbe ni Jumamosi. Tukasoma Qurani tukaona kumbe Sabato ni Jumamosi. Violet, tunakungoja pale, tunangojewa pale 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 mahali kuna msomaji.
Hapa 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 karibu.
Tunangojewa hapo mahali kuna msomaji. Saidiana naye kusoma. Haya, barikiwa. Sasa maandiko yanatuonyesha ya kwamba wanafunzi wa Yesu, manabii wote walitunza Sabato, lakini leo fundisho langu aliko pale, ninawaalika katika Sabato na ibada ya Mwenyezi Mungu ya Sabato, na hivyo nataka niingie katika fundisho ambalo ningependa kufundisha mchana wa leo. Tunaomba ili tuingie katika fundisho hilo. Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Tunapoingia katika fundisho la maandiko, Bwana uwe pamoja nasi, neema yako itutoshe, tubariki, na ni katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu tunaomba na kushukuru, amina.
Amina.
Sasa msomaji, naomba unipe kitabu cha Ufunuo 14 na mstari wake ni wa 6 mpaka wa 7.
Naam.
Na kabla hujasoma, Yesu amepeana ujumbe wa mwisho duniani, na Yesu akasema kitabu cha Mathayo 24 na mstari wake ni wa 14, akasema habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote, iwe ni ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Kwa hiyo si lazima watu waamini, lakini watu wakiamini itakuwa ni vema, maana Marko 16:15 inasema enendeni mkahubiri Injili kwa kila kiumbe, aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiamini atahukumiwa. Kwa hiyo hukumu ipo na wokovu upo. Sasa uchaguzi unakuwa ni wako, kama unataka kuamini injili hiyo na kubatizwa, maandiko yanasema utaokoka. Ukikataa kuamini, maandiko yanasema utahukumiwa. Kwa hiyo hukumu ipo. Sasa Ufunuo 14, injili hapa ni ya mwisho duniani. Maandiko yanasema Ufunuo 14 na mstari wa 6 mpaka 7. Nipe habari.
Kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu,
Akiruka katikati ya mbingu. Nipe habari.
mwenye injili ya milele,
Nako na injili ya milele
ahubiri hao wakaao juu ya nchi,
juu. Kwa hiyo injili kama ni ya milele, ina maana hii ndio injili ambayo inahitajika na kila mtu. Injili ya milele, awahubiri hao wakao juu ya nchi, kila taifa.
na kila taifa
Kenya ni miongoni mwa mataifa hayo.
na kabila
Kabila, si unajua kabila lako?
na lugha
Lugha, unajua lugha unayoongea, na jamaa.
na jamaa.
Kwa nini kabila na lugha? Inawezekana watu ni wa kabila moja, lakini lugha tofauti kidogo. Kwa mfano, ukienda kwa Wameru utapata kuna Wameru, Waingembe, Waimenti, Watigania, Wadharaka, Wachuka, wote Wameru, lakini lugha tofauti kidogo. Siwenda mpaka kwa Wajaluo. Ukifikiria Wajaluo wanaongea lugha moja wote, kuna maneno hayaelewani. Utapata kuna Wajaluo wanaitwa Joka Joko, Joko Wini, Joko Mol, Luo Ambasumba, hata Wakisii kuna wenye wapatani lugha. Unapata kuna neno anaweza sema wa upande ule, unapata wale wa Nyamira na wale wa upande wa Kisii kuna maneno hawezi kuelewana vizuri. Angalia, siuende hata kwa Wamasai. Nimeshangaa kugundua kwamba kuna maneno ya Wamasai wa huku na hata wa kule Magadi ati waelewani Wamasai.
Kweli.
Ndiyo. Ala, siuende kwa Wangikuyu, wa Murang'a, wa Kiambu, wa Kirinyaga, wa Nyeri, wote Wangikuyu, lakini kuna mahali waelewani, kuna maneno mengine waelewani. Siuende kwa Wakamba, utapata kuna maneno mengine wapatani, wa Kitui, wa Machakos, wa Makueni. Na hata ukienda wa Kitui utapata upande ule wa Mwingi, wale ambao wanakaribia upande wa Mwingi, Kikamba yao inakaa ni kama Kidharaka kidogo, Kidhaisu, mambo kama hayo. Na ukikuja hao wamepakana Makueni, Kikamba yao inakaribiana hiyo Makueni. Na wale ambao wamepakana Machakos, Kikamba inakaribiana na Machakos. Unaona? So iko hivyo. Si uenda kwa Kalenjin, utapata kuna Wanandi, Kipsigis, Watugen. Kwa hiyo Yesu alisema injili inafaa kuendea kila kabila na lugha na hata jamaa, hata watu wa familia yenu wasikie ujumbe huu, na si lazima waamini, lakini wawe na ushuhuda ya kwamba uliwaambia.
Shuhuda
Wao walikubali ama walikataa. Kwa hivyo mzee, mami, ukisikia injili ya kweli hii, unafaa uende uwaambie watu wa nyumbani mwenu, haijalishi watakubali ama watafanya nini, watakataa.
watakata
Kazi yako umemaliza.
kweli.
Kwa hiyo injili ya mwisho duniani inahitajika ifikie kila mtu dunia nzima, kila mtu dunia nzima. Msomaji, sasa endelea kusoma, inasema namna gani?
Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza,
Nipe habari. Na kwa hiyo Mungu anaandaa watu watakaomcha na hata kumtukuza. Kwa nini?
kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
Kwa sababu saa ya hukumu yake imekuja. Sasa mimi niko hapo hapo, ndio nataka kuangalia saa ya hukumu imekuja. Je, hukumu ilianza lini? Hii hukumu ambayo inatajwa ni hukumu ya lini? Je, inafanyika ama itakuja kufanyika? Maana hiyo andiko limesema wakati injili inaenda duniani, wakati inahubiriwa, watu wanafaa kuambiwa saa ya hukumu imefanya nini?
Imekuja.
Si kwamba itakuja, imekuja tayari. Kwa hiyo watu wanafaa kufahamishwa, wanafaa kujua kipindi ambacho tunaishi ni kipindi cha saa ya hukumu. Hata Paulo alipokuwa anazungumza katika kitabu ni kile cha Matendo ya Mitume 17, msomaji, na mstari wake wa 31, maandiko yanasema hivi. Matendo ya Mitume 17:31, maandiko yanatuonyesha hata Paulo alitazamia wakati wa hukumu hiyo. Ipe habari msomaji? Matendo ya Mitume 17:31 inasema, nipe habari.
Inasema, kwa maana ameweka siku atakayowahukumu
Mungu alikuwa ameweka siku atakayowahukumu kwa, na watu wengi wakifikiria ya kwamba wakati Mungu anasema siku anamaanisha siku moja ya kawaida.
walimwengu kwa haki,
Hapana, Bwana ndiye amesema weka siku atakayohukumu ulimwengu kwa haki.
kwa haki.
Swali, hiyo siku inamaanisha nini? Nipe kitabu ni kile cha Petro, natumaini wa kwanza ama ni wa pili? Wa pili 3:8. Petro wa pili 3:8. Msomaji, wakati maandiko yanasema ati Mungu ameweka siku atakayewahukumu ulimwengu kwa haki, hiyo hukumu maandiko yanaonyesha, je, hiyo siku ni siku ya kawaida moja kama siku ya leo, ama alikuwa anamaanisha nini?
Naam.
Nipe habari msomaji.
Lakini wapenzi, msilisahau neno hili
Twende. Msisahau neno hili ya kwamba
kwamba kwa
kwa nani?
Bwana
Si kwa wanadamu, kwa Bwana ni
siku moja ni kama miaka elfu elfu.
ati kama miaka, unaona. Kwa hiyo Mungu anaweza amua siku moja iwe ni kama miaka 1000 akifanya hukumu. Kwa hiyo siku si lazima iwe siku ya kawaida. Sasa msemaji, kwa hiyo wakati tunapeleka injili ya mwisho duniani, tunafaa kuambia watu saa ya hukumu imefanya nini?
Naam. Imekuja
Imekuja. Saa ya hukumu imekuja. Saa ya hukumu imekuja. Kwa hiyo wakati injili ya milele inaendelea duniani, wakati ujumbe wa mwisho duniani, ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na wa tatu unaendelea kuhubiriwa, watu wanafaa kujua tunaishi saa ya hukumu, siku ya hukumu.
ya hukumu.
Matendo ya Mitume 24. Paulo je, alitazamia hiyo hukumu kwa wakati wake ama alitazamia kwamba hukumu inakuja baada ya wakati wake? Kitabu ni kile cha Matendo ya Mitume 24, nipe 24 msomaji mpaka 25. Matendo ya Mitume 24 na mstari wake ni wa 24 mpaka 25. Soma kwa haraka msomaji.
Baada ya siku kadha wa kadha,
Baada ya siku wakadha wakadha, baada ya siku kadha wa kadha,
Feliki akafika pamoja na Drusila mkewe,
mtu alikuwa anaitwa Felix.
Pamoja na Drusila mkewe. Ndiyo, nipe habari.
aliyekuwa Myahudi, akatuma kumwita Paulo,
Ndiyo, akatuma kumwita Paulo,
akamsikiliza habari za imani
akamsikiliza kwa habari za imani
iliyo kwa Kristo Yesu.
Kwa hiyo kuna imani ambayo ni imani iliyo katika Kristo nani?
Yesu.
Imani ya kweli tena moja iliyo katika Kristo Yesu. Inahusiana na mambo gani? Endelea kusoma usikie.
Na
Ati nani?
Paulo Paulo alipokuwa akitoa hoja zake
Ati nani? Nipe habari. Ati alikuwa anatoa hoja zake wapi?
katika habari ya haki,
Kwanza ni katika habari ya haki mzee. Angalia.
haki
Na nipe habari.
na kuwa na kiasi,
Na kuwa na kiasi, mambo ya temperance, mambo ya kiasi, mambo ya ulaji na unywaji. Yaani watu wao na kiasi. Kwa hivyo watu wakati wanapokosa kuelewa ya kwamba mambo ya kuwa na kiasi, mambo ya ulaji na unywaji, na katika kila jambo unafanya inafaa kufanya ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Watu wanapokosa kuelewa ya kwamba hiyo ni imani ya Yesu ama hiyo ni imani ambayo iko katika Kristo Yesu. Kwa hivyo imani ya Yesu inahusiana mpaka na ujumbe wa afya. Hiyo ushike. Kwa hivyo ni mambo ya kiroho. Nipe habari.
Na hukumu itakayokuja.
Na hata hukumu Hapo ndio kwenye pointi yangu. Maandiko anasema na hukumu itakayo Kwa hiyo Paulo alitazamia hukumu itakuja baadaye.
kuja.
Itakuja baadaye. Kwa hiyo alisema hukumu itakayokuja. Lakini Yohana wa Patmo anatuambia wakati ujumbe unaendelea duniani, maandiko anasema ya kwamba saa ya hukumu imefanya nini?
Imekuja.
Imekuja mami, imekuja mzee, imekuja. Saa ya hukumu imekuja. Kwa hiyo tunaishi saa ya hukumu.
Ya hukumu.
Ya hukumu. Je, hii saa ya hukumu, je, kina nani wanahukumiwa? Timotheo wa pili 4:1. Kina nani wanahukumiwa? Timotheo wangapi? Wa pili 4 na mstari wa kwanza. Kina nani wanahukumiwa? Soma msomaji. Timotheo wa kwanza 4, Timotheo wa pili samani 4 mstari wa kwanza. Nipe habari msomaji.
Inasema, na kuagiza mbele za Mungu
Inasema na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu,
na mbele za Kristo Yesu atakaye wahukumu walio hai
na huyo Kristo Yesu ndiye atakaye wahukumu walio hai Kwa hiyo watu wote walio hai, walio hai na waliokufa wote watafanya nini?
na waliokufa. Na walio watahukumiwa.
Tulia pale, naomba nipe Qur'ani. Unajua tunataka hata wenzetu Waislamu waokolewe muamini Yesu. Nataka uelewe ya kwamba maandiko ametuambia ati Yesu nani? Yesu ndiye atakayefanya nini?
Atakaye
Ndiye atakayewahukumu walio hai na walio
kufa.
Na hata Muhammad aliyokufa atahukumiwa na nani?
Na Yesu.
Maana Yesu peke yake ndiyo Yesu ako hai, hajakufa kama Muhammad, hajakufa kama wanadamu kama sisi. Yesu alikufa akafufuka akaenda wapi? Mbinguni, ako uhai. Kwa hiyo Yesu ndiye atakayehukumu waliokufa na walio hai.
Waliokufa.
Ndio maana Qur'ani nipe 43, nipe 61 kwanza. Inasema hata Waislamu wanajua, hata Qur'ani inawaambia ya kwamba Yesu ni kitu gani, wanamuita Nabii Isa. Soma twende.
Inasema mwalimu, na kwa kweli yeye Nabii Isa
Ati yeye Nabii Isa, yaani Yesu, Waislamu ndio wanamuita Nabii Isa. Inasema yeye Nabii Isa ati ni alama ya nini?
ni alama ya kiama, kiama
Yesu ndiye alama ya kiama. Yesu ndiye alama ya kiama. Kwa hivyo Yesu ndiye mhukumu. Yesu ndiye alama ya kiama. Wanajua Waislamu. Nipe habari.
kuwa kinaanza kutukaribia,
Na hicho kiama kimekaribia. Nipe habari.
msikifanyie shaka
Na Waislamu wanaambiwa wasikifanyie shaka.
na nifuateni.
Na maandiko yanasema hayo ya Qur'ani nifuateni.
Hii ndiyo njia iliyonyooka.
Njia iliyonyooka ni nani? Si Yesu alisema mimi ndimi njia, kweli na nini? Na uzima. Yesu anasema ndiye njia, kweli na uzima. Kwa hiyo njia iliyonyooka ni Yesu. Kwa hiyo Waislamu wanafaa wamwamini Yesu na wajue Yesu ndiye anayekuja kuhukumu walio hai na waliokufa. Yesu. Ukisoma 63, Yesu alipokuja, wanajua Yesu alipokuja alileta mambo gani? Nipe habari 63 hapo hapo.
Inasema, na alipofika Isa
Inasema na alipofika Isa,
kwa dalili zilizo wazi,
na alipokuja Yesu alikuja na dalili zilizo waziwazi. Nipe habari.
alisema, Nimekujieni na elimu
Alisema nini? Nimewakujieni na elimu ama mafundisho. Nipe habari
yenye nafuu na
yenye nafuu.
nyie, na ili nikuelezeni baadhi ya yale mliohitalifiana.
Endelea. Ili kwamba nipate kueleza baadhi ya mambo ambayo mumeitilifiana. Nipe habari.
Basi mcheni Mwenyezi Mungu,
Wakaambiwa wafanye nini?
wamcheni Mwenyezi Mungu
Wamche Mwenyezi Mungu. Kumbe vile Biblia inasema watu wamche Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Hata alama ya kiyama wanaambiwa wakati kiama kinakaribia kuja, na Nabii Isa ndiye alama ya kiyama, wanaambiwa wameletewa elimu, na elimu hiyo ni ya kufanya nini? Ya wamche nani? Mungu.
Mungu
Mcheni Mungu.
na nitiini,
Hatunawafanya nini?
na nitiini.
Na Yesu anasema tumtii. Kwa hivyo hawajaambiwa tii Muhammad, wameambiwa tii nani? Yesu. Wameambiwa tii Yesu. Kwa hivyo hata wao wanafaa kumtii Yesu, wanafaa kumtii Yesu. Vile Yesu anasema wanamtii, wanamtii. Sasa weka kando, turudi kwa Biblia. Kwa hivyo maandiko yanatuambia Yesu ndiye atakayewahukumu walio hai na waliokufa, walio hai na waliokufa. Na hata ukisoma kitabu cha Injili ya Yohana 5:22 inakwambia kwamba Baba amhukumu yeyote, bali amekabidhi hukumu yote kwa nani? Kwa Yesu. 5:22 Yohana Injili. Sasa msomaji, kitabu ni kile cha Mhubiri 3 na mstari wake ni wa 17.
Na
Je, katika watu walio hai na waliokufa ni makundi mangapi yanahukumiwa katika hayo hao walio hai na waliokufa? Msomaji, nipe kitabu hicho gani?
Mhubiri
3 na mstari wa 17. Soma.
inasema, nikasema moyoni mwangu,
Inasema, nikasema moyoni mwangu,
Mungu atawahukumu wenye haki na wasio haki.
Mungu atahukumu wenye haki na wasio.
Na haki
Kwa hivyo hata wenye haki watafanya nini?
watahukumiwa,
Hata wenye haki watahukumiwa. Usifikirie, usije ukasema ati wenye haki watahukumiwa. Watahukumiwa. Watu wote wanaojidai kwamba ni wenye haki na hata wasio haki, wote watafanya nini?
watahukumiwa.
Watahukumiwa. Kwa nini mwenye haki atahukumiwa? Kwa nini mwenye haki atapitishwa katika mizani ahukumiwe? Ni kwa nini?
Swali.
Unajua kuna watu wanafikiria ati once saved always, yaani ukiwa umeokoka, kama umekwisha okoka, wewe unaokoka
Saved. Mpaka mwisho
mpaka mwisho. Hiyo ni uongo. Biblia haifundishi hivyo. Maana Yesu anasema atakayevumilia hadi mwisho ndiye atakayeokolewa.
atakayookolewa.
Sasa katika hali hiyo ndio maana Mungu anasema atahukumu wenye haki na wasio haki, Ezekieli 18. Kwa nini wenye haki wanahukumiwa? Ezekieli 18. Ezekieli 18. Kwa hivyo wenye haki watahukumiwa na hata wasio haki watahukumiwa. Na once saved is not always saved. Yaani kama umeokolewa, si ati umeokolewa milele, hapana. Tutaokolewa milele wakati Yesu atarudi mawinguni. Wale wote watapata uzima milele na kwenda mbinguni, watakuwa wameokolewa milele. Lakini maadamu uko dunia hii, Yesu hajarudi, ujue matendo yako na maneno yako yako katika mizani, unapimwa, unapimwa.
Kweli.
Uko katika mizani. Maadamu unaishi, unapimwa, unapitishwa katika mizani. Kama Belshaza alipopitishwa katika mizani akaonekana kwamba amepungua. Hiyo ni kitabu cha Danieli 5 na mstari wa 25. Msomaji, nipe habari.
Naam. 18 ngapi?
18, anza mstari wake wa 20, nipe 22
Inasema,
ama nipe 24 mara moja tu.
basi inasema, bali mwenye haki
Inasema, maandiko anasema mwenye haki.
atakapogairi,
Kumbe mwenye haki anaweza fanya nini?
anaweza gairi
Anaweza gairi. Nipe habari.
na kuiacha haki yake,
Na amue kuachana na haki yake. Kwa hivyo mwenye haki anaweza gairi, aamue kuachana na, nipe habari, na amue kutenda uovu,
haki yake, na kutenda uovu na kufanya machukizo yote
na afanye machukizo yote
kama yale afanyayo mtu muovu.
kama yale ambayo mtu mwovu anafanya nini? Anafanya. Nipe habari.
Je, ataishi?
Maandiko yanauliza, je, ataishi? Nipe habari msomaji.
Katika matendo yake
Katika matendo yake yote ya haki.
yote ya haki aliyoyatenda, hata Halitakumbukwa mojawapo.
Twende. Hata unaona. Kwa hiyo matendo yake yote uliyotenda, ukiamua kungeuka na kuacha haki na kutenda mambo maovu kama ya mtu mwovu, matendo yote uliyotenda ya haki, hakuna hata moja itakumbukwa, hakuna hata moja hivi.
Hayatakumbukwa. Kweli.
So ndio maana tunapitia katika misa. Lakini mtu ambaye ni mwovu, mstari wa 22 nasema, twende
Inasema dhambi zake,
anza 21.
lakini mtu mbaya akigairi
Ehe. Maandiko nasema mtu mbaya akiamua kugairi na amue kuachana dhambi zake, nipe habari.
na kuacha dhambi zake zote alizozitenda na kuzishika amri zangu zote.
Kwa hiyo inamaanisha wakati alikuwa anatenda dhambi alikuwa anavunja nini?
Amri.
Ni rahisi. Sio umeona hiyo andiko vile nakueleza?
Kweli.
Kwa hiyo wakati alikuwa anatenda dhambi alikuwa anavunja amri. Na sabato ni amri ya nani?
Ya Mungu.
Na wakati unaivunja unatenda nini?
Dhambi.
Unatenda dhambi. Kwa hiyo maandiko yanasema mtu mbaya atakapogairi na kuachana ubaya wake na amue kuachana dhambi na afanye nini? Nipe habari.
Na kutenda yaliyo halali na haki,
Na atende yaliyo halali na haki,
hakika ataishi hata kufa.
hata kufa. Ndiyo
Dhambi zake zote
dhambi zake zote, nipe habari,
alizozitenda hazitakumbukwa juu yake hata mojawapo.
hakuna hata moja itakumbukwa. Kwa hivyo watu wa Mungu, hebu sikiza. Ukiwa mwenye haki unafaa kujihadhari sana, usiachane na haki alafu anze kutenda maovu. Na ukiwa mtu mwovu, na kusii mchana wa leo kwa jina la Yesu ya kwamba Yesu angependa uachane na uovu, uachane na dhambi, na ungeuke uanze kutenda haki na uanze kushika amri za nani?
Za Mungu.
Za Mungu, ikiwemo hata ya Sabato. Maana yeye aliyesema uikumbuke siku ya Sabato itakaze, siku sita fanya kazi, utenda mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Ndiye bado alisema usizini, usiue, waheshimu baba yako na mama yako. Ndiyo, yeye ndiye aliyesema hivyo. Kwa hiyo unapovunja Sabato, unavunja amri ya Mungu na unatenda uovu, unatenda dhambi. Kama vile mtu anayezini anafanya, kama vile mtu ambaye ameua amefanya, kama vile mtu ambaye aheshimu wazazi anafanya. Mungu anatuambia.
Kweli.
Sasa msomaji, sasa hii hukumu Danieli aliiona akasema hivi, saa ya hukumu.
Naam.
Paulo ametuambia saa ya hukumu, ametuambia siku ya hukumu. Msomaji, Danieli akaona hiyo hukumu ikiwekwa, akaiona, akaonyeshwa na Mungu ikiwekwa.
Naam.
Nipe kitabu cha Danieli 7 anza mstari wa 9. Danieli 7 mstari wa 9.
Inasema nikatazama hata viti vya Naam.
Nipe habari. Aha. Msomaji.
Inasema nikatazama hata viti vya enzi
Rudia andiko. Nikatazama hata viti vya enzi vikafanya nini?
vikawekwa,
Vikawekwa. Unaona kama vile viti zimewekwa hapa mbele. Maandiko yanasema nikatazama hata viti vya enzi vikawekwa.
na mmoja aliye mzee wa siku ameketi.
Na mmoja aliye mzee wa siku amefanya nini?
Ameketi.
Akaketi mzee wa siku. Nipe habari.
Mavazi yake yalikuwa meupe kama theluji,
Na alikuwa na mavazi meupe kama theluji. Nipe habari msomaji.
na nywele za kichwa chake kama sufu safi.
Ndiyo. Nipe habari.
Kiti chake cha enzi kilikuwa miali ya moto, na gurudumu zake moto uwakao.
Cha soma. Ndiyo. Kama endelea.
Mto
Mto
kama wa moto
ndiyo ukatoka ukapita mbele zake,
maelfu elfu wakamtumikia,
na maelfu elfu wakamtumikia.
na 10,000 mara 10,000 wakasimama mbele zake.
Nipe habari.
Hukumu ikawekwa
Maandiko anasema wakati mzee wa siku aliketi, na maelfu mara elfu na 10,000 mara 10,000 wakasimama mbele zake wakamtumikia. Maandiko yanasema ni hukumu iliwekwa
na vitabu funuliwa.
na vitabu vikafunguliwa. Kwa hivyo inamaanisha ya kwamba katika hukumu hiyo kuna vitabu vinatumika katika huu Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu.
Hukumu. Amina.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya, watu wa Mungu.
Amina.
Unaona wamelala watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kama tuko pamoja nende kwa ishara ya mkono. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu.
Amina.
Haleluya.
Amina.
So hivyo maandiko yanatuambia ya kwamba, ndugu yangu, Mungu akubariki. Angalia, maandiko yanatuambia ya kwamba Hukumu iliwekwa, vitabu ikafanya nini?
Vikafunuliwa.
Vikafunguliwa. Kwa hivyo katika hukumu hiyo kuna nini?
Vitabu.
Kuna vitabu. Hukumu ikawekwa, vitabu ikafunguliwa. Na wakati hukumu iliwekwa na vitabu ikafunguliwa, maandiko yanasema kuna elfu mara elfu na 10,000 mara 10,000 waliosimama mbele yake wakamtumikia huyo mzee wa siku.
Kweli.
Mzee wa siku ameketi. Hao elfu mara elfu na 10,000 mara 10,000, ukitaka kuelewa ni kina nani, utasoma Ufunuo 5 na mstari wa 11 kwa wakati wako. Ufunuo 5 na mstari wa 11 itakwambia hao elfu mara elfu na 10,000 mara 10,000, hao ni malaika wa mbinguni. Kumbe malaika wa mbinguni walikuja kushuhudia wakati hukumu iliwekwa. Unaona mami? Mami, hukumu ilipowekwa malaika walikuja kushuhudia na vitabu ikafunguliwa.
Kweli.
Angalia mzee, vitabu ikafunguliwa, hukumu ikawekwa.
Vikafunuliwa.
Angalia. Kwa hiyo Danieli aliona hiyo hukumu ikiwekwa, aliona. Na wakati aliona hukumu imewekwa na vitabu vimefunguliwa, angalia, na malaika wa mbinguni amekuja kushuhudia. Ukisoma mstari wa 13, maandiko yanasema kukiendaje? Hapo hapo Ufunuo 7, Danieli 7 samani, na mstari wake wa 13 mpaka 14. Mzee wa siku ni Mungu Baba. Mzee wa siku ni Mungu Baba. Wanaokuja wa ubatizo tafadhali huko nyuma. Wale ubatizo unapokuja unaingilia kwa hiyo korido hapo nyuma. Kama kuna mtu ubatizo hapa, unapita hivi, unaingilia hapo nyuma, unaenda pale. Haya, barikiwa. Msomaji, endelea.
Kitabu kinasema, nikaona katika jonzi za usiku,
Kinasema, maandiko yanasema nikaona katika jozi za usiku kitu gani?
na tazama, mmoja aliye mfano wa mwanadamu,
Nikaona mmoja aliye mfano wa mwanadamu. Huyo mnafikiria ni nani? Yesu ndiye anaitwa mwana wa Adamu. Si Yesu ndiye mwana wa Adamu eh?
Ndiyo,
Maandiko yanasema mmoja aliye mfano wa mwanadamu.
akaja pamoja na mawingu ya mbingu, akamkaribia huyo mzee wa siku.
Twende twende. Hata akamkaribia nani?
Huyo mzee wa siku.
Akamkaribia huyo mzee wa siku. Kwa hivyo kama yule aliye mfano wa mwanadamu alikaribia mzee wa siku, mzee wa siku ni nani?
Mungu
Mungu Baba. Mungu Baba ndio malaika wa mbinguni wanamtumikia, wanasimama mbele zake, mbele ya kiti cha yeye.
Cha enzi.
Lakini hapa tunaona mmoja aliye mfano mwanadamu anakuja pamoja na mawingu ya mbinguni, lakini hakuji duniani, anakuja kwa nani? Kwa mzee wa siku. Katika hukumu hiyo anakuja kwa nini?
Kwa mzee wa siku.
Kwa mzee wa siku. Anakuja kwa mzee wa siku. Anapokuja kwa mzee wa siku, msomaji, alikuja ili kufanyike nini?
Naam.
Soma.
Wakamleta karibu na yeye, naye akapewa mamlaka
Twende. Angalia mzee, angalia. Maandiko anasema alipoletwa alipewa mamlaka na utukufu na ufalme.
na utukufu na ufalme.
Nani anampatia mamlaka, utukufu na ufalme?
Mungu.
Baba. Baba ndiye anampatia mamlaka, utukufu na ufalme.
Na ufalme.
Akampatia authority. Akampatia authority, power and glory. Akampatia na ufalme, kingdom. Kwa hivyo akampatia mamlaka, utukufu na ufalme.
Kweli.
Authority, glory and kingdom. Ipe habari msomaji,
Ili watu wa kabila zote
ili kwamba watu wa kabila zote, Wamasai, Wakamba, Wagikuyu, Wameru, Wafaransa, Wajerumani, ndiyo
na taifa zote
nipe habari mpaka Kenya, Tanzania, Uganda, Marekani, ndiyo, na lugha zote, Kikuyu, Kikamba, Kikisii, ndiyo, wamtumikie.
na lugha zote wamtumikie.
Nipe habari ni soma
Mamlaka yake ni mamlaka ya milele ambayo hayatapita kamwe, na ufalme wake ni ufalme usioweza kuangamizwa.
ndiyo, Ni ufalme usioweza kuangamizwa. Kwa hivyo kabla, angalia, wakati wa hukumu, wakati mzee wa siku ameketi ili kuhukumu na vitabu vimefunguliwa, anakuja mmoja aliye mfano mwanadamu, ili katika hukumu hiyo apewe mamlaka, utukufu na
ufalme.
Wakati anakuja akiwa na mawingu ya mbinguni, je, alikuwa anakuja duniani ama alikuwa anakuja kwa mzee wa siku?
Swali.
Kwa mzee wa siku. Si maandiko yametuambia hivyo?
Kweli.
Lakini alikuwa anakuja kwa mzee wa siku wapi? Malaki 3 anza 1. Alikuwa anakuja kwa mzee wa siku. Kwani mzee wa siku alikuwa wapi? Na kiti cha enzi kiko wapi? Soma msomaji.
Malaki ngapi?
3 anza 1.
Inasema, angalieni, namtuma mjumbe wangu,
Twende. Maandiko anasema namtuma mjumbe wangu,
naye ataitengeneza njia mbele yangu,
atatengeneza njia mbele yangu.
Naye Bwana mnayemtafuta
Bwana mnayemtafuta
atalijilia hekalu lake ghafula.
lake nini? Unaona? Kwa hiyo anakuja katika hekalu, anajilia hekalu lake ghafla. Endelea kusoma ili afanye nini? Twende.
Naam, yule mjumbe wa agano
Ndiyo. Yule mjumbe wa agano ambaye ni Yesu. Twende.
mnayemfurahia,
Yule ambaye mnamfurahia.
angalieni, anakuja, asema Bwana wa majeshi.
Twende. Anakuja wapi? Na anakuja katika hekalu. Soma.
Lakini ni nani atakayestahimili siku ya kuja kwake?
Ndiyo. Nani atakayestahimili siku hiyo ya kuja kwake? Soma.
Au ni nani atakayesimama atakapoonekana na yeye?
Endelea.
Kwa maana yeye ni mfano wa moto
Ndiyo. Yeye ni kama mfano wa moto.
wa mtu asafishaye fedha,
Ni mtu anayesafisha. Soma.
ni mfano wa sabuni ya mtu afuaye nguo.
Wa Ndiyo. Endelea.
Naye ataketi kama asafishie fedha na kuitakasa.
Ndiyo. Ndiyo. Anataka kuisafisha na kuitakasa. Soma.
Naye atawatakasa wana wa Walawi,
Ndiyo. Atatakaza wana wa Lawi.
atawasafisha kwa dhahabu na fedha
Ndiyo. Ndiyo. Asante. Kwa hiyo anapokuja, anakuja kama mfano wa yule ambaye anatakaza
na kusafisha.
na kusafisha. Na anakuja katika hekalu, anajilia hekalu lake ghafla. Lakini kabla hajajilia hekalu lake ghafla, kwanza kuna mjumbe ambaye alikuja kabla, na ili kwamba elekeze watu wakati Yesu anakuja katika hekalu lake ghafla. Kwa nini anakuja kwa hekalu lake ghafla? Na anakuja kufanya nini? Tumeambiwa anakuja kama mwenye
Kusafisha.
kusafisha na kuosha. Mwenye kusafisha. Katika kusafisha huko, utakumbuka hiyo ni lugha ya hekalu. Wana wa Israeli walihitajika kutakaswa na kusafishwa siku ya upatanisho katika hekalu, katika huduma za hekalu. Sasa Yesu anapokuja, angalia, ukisoma kitabu ni kile cha Zaburi 2, Zaburi 2. Maandiko anasema alipokuja, alikuja ili apewe mamlaka, utukufu na ufalme. Alikuja kwa mzee wa siku katika hekalu ili apewe mamlaka, utukufu na ufalme. Na ukisoma kitabu cha Ufunuo 11, usisome, na mstari wake natumaini wa 19, maandiko yanasema na hekalu la Mungu lililoko wapi? Mbinguni, likafanya nini? Likafunguliwa, na sanduku la agano lake likaonekana ndani yake. Kwa hivyo hekalu tunazungumzia ni ya mbinguni, maana duniani hakuna hekalu. Ama kuna hekalu sahihi?
Hakuna.
Hapana. Hekalu ilikuwa wakati gani? Wa Musa, na ikakuja nje na wana wa Israeli. Mpaka Yesu alipokufa msalabani, mambo ya hekalu na huduma za hekalu ziliishia pale. Wakati Yesu alikufa kama mwana kondoo wa nani? Wa Mungu anayechukua dhambi za nini? Za ulimwengu. Kwa hivyo hekalu ambayo tunazungumzia ni ya mbinguni. Msomaji.
Naam.
Sasa wakati anakuja kwa hekalu, anakuja wakati hukumu imewekwa na vitabu vimefunguliwa. Msomaji, nipe kitabu. Wakati anakuja, anakuja kupewa mamlaka, utukufu na ufalme. Anapewa wakati gani? Nipe kitabu hicho, ni cha Zaburi 2, anza mstari wa 7. Zaburi 2:7. Zaburi 2:7. Anapewa lini? Anapewa lini? Mamlaka, utukufu na ufalme. Wakati hukumu inafanyika. Inasema, twende.
Inasema, nitaihubiri amri
Maandiko anasema nitahubiri amri Bwana aliniambia.
Bwana aliniambia. Ndiwe mwanangu
Nani mwana wa Bwana?
Yesu Kristo.
Yesu. Kwa hiyo Bwana alimwambia Yesu, wewe ndiwe mwanangu,
Mimi leo nimekuzaa.
Twende.
Uniombe
Akamwambia uniombe,
nami nitakupa mataifa
nami nitakupa mataifa kuwa ili mataifa wawe urithi wako.
urithi wako,
Soma.
na miisho ya dunia kuwa milki yako.
Na miisho ya dunia itakuwa ni miliki yako. Miisho ya dunia itakuwa ni miliki yako. Soma.
Utawaponda kwa fimbo ya chuma
Kwa Hebu tulia. Ni wakati gani Yesu atakuja kuponda mataifa kwa fimbo ya chuma? Wakati anakuja kama mfalme wa falme na Bwana wa nini?
wa mabwana.
Wa mabwana. Hiyo ni kitabu utasoma kwa wakati wako, ni kitabu cha Ufunuo 19 Na uanze mstari wa 11 mpaka mstari wa 16, Yesu anaonekana akikuja mawinguni, akikuja kama mfalme wa falme na Bwana wa nini? Wa mabwana. Kwa hivyo ili Yesu arudi mara ya pili, atakuwa kwanza amepewa mamlaka, utukufu na ufalme. Lakini ili apewe prior to Jesus being a king, prior to that, ama kabla hiyo, anahitaji aombe mbele za Baba ili apewe. Kwa hivyo Yesu wakati anakuja mbele za Baba, wakati hukumu imewekwa, anakuja kama mwombezi. Yohana wa kwanza 2:1. Yesu anakuja kama mwombezi wakati hukumu imewekwa. Yesu anakuja kama mwombezi mbele za Baba ama kwa Baba, na anaombea wote ambao wanakubali kuombewa na yeye na wanakubali kufaidiwa na huduma ya Yesu. Wakati Yesu anakuja mbele za Baba, wakati hukumu imewekwa. Soma msomaji, twende.
Inasema, watoto wangu wadogo,
Maandiko anasema watoto wangu wadogo, ili kwamba ndiyo, ili kwamba msitende dhambi.
nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi. Na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba,
Ndiyo, tunaye mwombezi kwa Baba mwenye.
Yesu Kristo mwenye haki.
Kwa hiyo kusudi la Mungu ni kwamba tusitende dhambi, lakini kidogo tu tukiteleza tuingie kwa dhambi. Maandiko anasema, lakini si kukusudia kutenda dhambi. Ukiteleza kidogo kuingia katika dhambi, maandiko anasema tunaye mwombezi kwa nani?
Kwa Mungu Baba.
Kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki. Nipe habari.
Naye ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu,
Ni kipatanisho, our mediator. Ni kipatanisho kwa dhambi zetu
wala si kwa dhambi zetu tu, bali na kwa dhambi za ulimwengu wote.
na za ulimwengu wote. Kwa hivyo ulimwengu mzima wakikubali kufaidiwa na huduma ya Yesu kama mwombezi wetu na kama mpatanishi wetu, wote watasamehewa dhambi zao, ulimwengu mzima. Lakini kwa sababu shetani ameteka watu na anataka kuteka dunia, na anataka kufanya watu ya kwamba sikubali kuungama na kutubia dhambi zao, wapendwa, kuna hatari kubwa. Ndio maana si watu wote ambao watatubia dhambi zao na watakubali kufaidiwa na huduma ya Yesu kama mwombezi wetu mahali patakatifu mno. Msemaji, kwa hiyo maandiko yanatuambia Yesu ndiye mwombezi wetu.
No.
Kwa hivyo Yesu alipokuja mbele za Baba alikuja kama mwombezi ili atuombee, ili mwishoni mwa kazi hiyo ya upatanisho, ama Yesu anapotupatanisha na kutuombea, wakati hukumu inafanyika, mwishoni wa kazi hiyo Yesu atapewa mamlaka, utukufu na ufalme, kisha atarudi kama mfalme wa falme na Bwana wa nini?
Wa mabwana.
Ndio maana Yesu akirudi akuji kuhukumu hiyo hukumu ya upelelezi ya kuchunguza vitabu, maana vitabu vilifunguli. Yesu akikuja akuji kuhukumu, anakuja kulipa kila mtu sawa na kazi yake. Kitabu ni cha Ufunuo 22 na mstari wa 12. Ufunuo 22 na mstari wake wa 12. Yesu akija haji kuhukumu, anakuja kila kulipa mtu, na wakati analipa kila mtu kulingana na kazi yake, hiyo ndio inaitwa exactive judgment, yaani hukumu ya kutekeleza hapo kwa hapo. Sasa hukumu, kuna hukumu mara mbili, kuna investigative judgment na kuna exactive judgment, yaani kuna hukumu ya upelelezi na kuna hukumu ya kutekeleza hapo kwa hapo. Nipe habari msomaji, twende.
Inasema, tazama, naja upesi,
Ndiyo, Yesu anasema naje upesi, na Yesu anakuja baada ya kupewa mamlaka, utukufu na ili akuja kuchunga mataifa kuwa, ili awe amepewa mataifa kuwa urithi wake, awachunge kwa fimbo ya nini?
ufalme wa fimbo ya chuma.
Kwa fimbo ya chuma. Kwa hivyo kabla hajapewa mataifa ili awachunge kwa fimbo ya chuma na hiyo miliki yake, anaambiwa Yesu kwanza aombe mbele za Baba wakati hukumu inafanyika. Msomaji asoma nisikie.
Na ujira wangu
Ni Yesu anasema naje upesi na ujira wangu u pamoja nami, ndiyo
u pamoja nami, kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo.
kumlipa kila mtu sawa sawa na kazi ya hiyo.
Kazi yake.
Kazi Yesu ataijuaje? Ama hiyo kazi iko wapi? Kwa hivyo tunakuja kulipa kila mtu kulingana na kazi yake. Kwa hivyo katika hukumu hiyo kila kazi itapitia hukumuni.
Hukumu.
Ndio maana kila mtu anakuja kulipa sawa sawa na kazi yake. Kwa hivyo lazima hiyo kazi iangaliwe, ionekane kazi ya Mutisya ilikuwa vipi, ipitishwe katika hukumu, iangaliwe, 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 isemekane Mutisya anastahili ufalme wa mbinguni.
Iangaliwe, Mutisya astahili. Kwa nini? Kwa sababu ya hii na hii na hii. Imeandikwa wapi? Kumbuka maandiko alisema hukumu ikawekwa, vitabu ikafanya nini?
Vikafunguliwa.
Vikafunguliwa. Kwa hivyo mbinguni kuna nini? Vitabu. 21:12, kitabu ni kile cha Ufunuo. 21:12 kuna vitabu. Kitabu cha kwanza ambacho kinatumika katika hukumu. Vitabu vikafunguliwa, hukumu ikawekwa. Katika vitabu hivyo, kitabu cha kwanza ambacho kiko mbinguni, msomaji, ambacho kinatumika katika nini? Katika hukumu. Kitabu cha kwanza, msomaji.
Naam.
21:12, kitabu cha Ufunuo inasema, twende.
Kinasema ulikuwa na ukuta mkubwa.
Unasoma Ufunuo?
Ufunuo 21:12.
Haya, endelea.
Ulikuwa na ukuta mkubwa mrefu wenye milango 12.
Ndiyo.
Na katika ile milango malaika 12 na majina yameandikwa ambayo ni majina ya kabila 12 za Waisraeli.
Ndiyo. Ndiyo.
Upande wa mashariki milango mitatu.
Kidogo. Nikwambie ni andiko gani nataka.
20:12.
Haya, ndio hiyo, soma.
Inasema, nikawaona wafu.
Barikiwa. Haya, barikiwa. Tunasoma Ufunuo 20 mstari wa 12. Haya, soma, inasema, nikaona wafu
Nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa.
wakubwa kwa wadogo, soma, vitabu vikafunguliwa, ndiyo, twende, ni Asante.
Na kitabu kingine kikafunguliwa, ambacho ni cha uzima.
Kwa hivyo kuna kitabu kimoja, wakati vitabu vinafunguliwa, kuna kitabu kimoja kinaitwa kitabu cha nini?
Cha uzima.
Kitabu cha uzima. Kwa hivyo mbinguni kuna kitabu cha Yesu akaambia wanafunzi wake kulingana na kitabu cha Luka 10:20, nataka nifungulie Wafilipi 4:6, Wafilipi 4:3.
uzima.
Ukisoma kitabu ni kile cha Luka 10:20, Yesu akaambia wanafunzi wake, msifurahi kwa vile pepo anafanya nini? Wanawatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa wapi? Mbinguni. Kwa hivyo mbinguni kuna kitabu kinaandikwa majina, na kitabu hicho kinaitwa kitabu cha uzima. Msomaji, 4:3, twende.
Naam. Inasema, naam, nataka na wewe pia mjoli wa uwasaidie wanawake hao, kwa maana waliishindania Injili pamoja nami,
Wafilipi nasema, ndiyo, wa kweli, soma, wasaidie wanawake hao, ndiyo, hao wanawake waliishindania Injili pamoja na Paulo twende,
na Klementi naye, na wale wengine waliotenda kazi pamoja nami, ambao majina yao yamo katika kitabu cha uzima.
soma, Kwa hiyo wakati unashindania Injili, maandiko yanasema ni ya kwamba jina lako linaandikwa katika kitabu cha nini?
Cha uzima.
Kwa hivyo watu wanaandikwa majina yao katika kitabu cha uzima. Kwa hivyo kuna kitabu cha uzima kimeandikwa majina ya watu wa nani? Watu wa Mungu wanaokubali hata kuitwa watumwa na watumishi wa Mungu kufanya kazi yake. Majina ya Mungu yameandikwa katika kitabu cha uzima. Kwa hivyo kitabu cha uzima kipo. Ukisoma Danieli 12:1, andika, maandiko yanatuambia ya kwamba kuna vitabu, kitabu cha uzima. Kitabu cha pili, na hata ukisoma kitabu cha Kutoka, andika hiyo, kitabu cha Kutoka 32 mstari wa 32 mpaka mstari wa 33. Wakati Musa alishuka kutoka mlimani akapata Wanaisraeli wanaabudu sanamu ndama, sanamu ya ndama. Mungu alitaka kuangamiza, lakini Musa akasihi Mungu akamwambia, wasamehe watu hawa, na usipowasamehe univute katika kitabu chako ulichoniandika.
Ulichoniandika.
Yesu akamwambia, ama Mungu wa mbinguni akamwambia, mtu yeyote aliyenitenda dhambi ndiye nitakayemvuta katika kitabu cha. Ndio maana mwenye haki anaweza kuwa ameandikwa katika kitabu cha uzima, kitabu cha nini? Cha uzima.
Uzima.
Lakini wakati ataachana na haki, atenda maovu, jina lake linaondolewa kwenye kitabu cha uzima, linaondolewa.
Kweli.
Sasa kuna kitabu kingine kando na kitabu cha uzima, kitabu kingine ambacho kinatumika katika hukumu. Maana Danieli alituambia vitabu hukumu ikawekwa, vitabu ikafunguliwa.
Vikafunguliwa.
Kitabu kingine kinatumika Malaki 3:16. Msomaji, twende.
Naam.
Kwa hivyo kuna kitabu cha uzima, na kama kuna kitu tunafaa kuomba sana Mungu atusaidie ni kwamba usikubali jina lako liondolewe katika kitabu cha nini? Cha uzima.
Cha uzima.
Badala yake kuna kile kinafaa kuondolewa, badala ya jina kuondolewa katika kitabu cha uzima. Asema msomaji,
Ndipo wale waliomcha Bwana
wale waliomcha Bwana
waliposemezana wao kwa wao,
kwa hivyo watu ambao wanamcha Mungu Na maandiko yanasema wanaomcha Mungu wanashika amri za Mungu. Kwenye kitabu cha Mhubiri 12:13. Maandiko yanasema wanaomcha Bwana, wanaomcha Mungu waliposemezana wao kwa wao. Nipe habari.
Naye Bwana akasikiliza,
Kumbe watu wanaomcha Mungu wakati wanaongea wanasemezana, kumbe Mungu anafanya nini?
akasikiliza,
Mungu anasikiliza. Nipe habari.
akasikia.
Twende.
Na kitabu cha ukumbusho kikaandikwa mbele zake kwa ajili ya hao waliomcha Bwana na kulitafakari jina lake.
Nipe habari. Ndiyo, wote ambao wanamcha Bwana wanatafakari jina lake, hata wanapoongea Mungu anasikiza, anaandika. Kwa hivyo kitabu cha ukumbusho kiko kinaandikwa.
Kweli.
Kinaandikwa mambo ambayo watu wa Mungu wanamcha Mungu wanafanya. Kinaandikwa, hata maneno yao yanasikilizwa, yanaandikwa. Na ndio maana mtu anaitwa Nehemia 13 na mstari wa 14 akamsihi Mungu akamwambia, Nehemia 13 na mstari wake ni wa 14. Nehemia alimsihi Mungu kwa sababu ya kazi aliyofanya kwa ajili ya hekalu la Mungu, akamwambia nikumbukie mambo hayo. Kwa hivyo yameandikwa. Soma msomaji.
Nehemia ngapi?
13:14. Nehemia 13:14. Niko karibu kumaliza, harakisha. Inasema twende.
Inasema, unikumbukie hayo,
Maandiko anasema unikumbukie hayo. Huyo ni Nehemia anasema twende.
E Mungu wangu, wala usifute fadhili zangu.
Ndiyo, usifute. Kwa hivyo zimeandikwa.
Imeandikwa,
Kwa hivyo anasema
usifute fadhili nilizozitenda kwa ajili ya nyumba ya Mungu wangu.
twende, nilizozitenda ya. Asante, barikiwa. Kwa hivyo unapofanya kazi kwa ajili ya nyumba ya Mungu, unapofanya kazi ya Mungu, wapendwa, mambo yote unayofanya yanayohusiana na kazi ya Mungu, unapoongea mambo ya Mungu, unapotafakari jina la Bwana, Mungu anasikiza, Mungu anaangalia, na yanaandikwa mambo yale. Wapi? Katika kitabu cha ukumbusho. Ndio maana Nehemia anasema unikumbukie, unikumbukie. Ndiyo, hata machozi yetu tunaolia kwa sababu ya mambo ya Mungu na kazi ya Mungu. Kitabu ni kile cha Zaburi 58:6. Zaburi 58:6. Kwa hiyo hata mambo ambayo wakati tunalia, wakati tunasononeka kwa ajili ya kazi ya Mungu, kwa ajili ya mambo ya Mungu, angalia machozi yetu yanaandikwa. Machozi. Mami, machozi yako inaandikwa. Machozi inaandikwa mzee, machozi inaandikwa. Kijana, machozi inaandikwa. Angalia, kilio chetu kinaandikwa. Msomaji, soma, nipe habari hiyo.
Inasema, E Mungu, uyavunja meno yao vinywani mwao.
Ndiyo. Unasoma wapi?
Nasoma 58:6 Zaburi
Soma 56:8 nione.
56:8. Nasema, umehesabu kutangatanga kwangu,
Barikiwa. Ndio hiyo, barikiwa. Kwa hivyo badilisha, andika 56 mstari wa 8. Inasema
umehesabu kutangatanga kwangu,
umehesabu kutangatanga kwangu,
uyatie machozi yangu katika chupa yako.
uyatie machozi yangu katika chupa changu.
Je, hayamo katika kitabu chako?
Kwa hivyo machozi yetu yanaandikwa wapi? Katika kitabu cha Bwana. Kwa hivyo hata machozi inaandikwa, kilio chako kinaandikwa.
Kweli
Mungu anaandika. Kwa hivyo usione kulia kwako ni kwa bure wakati unapitia machungu na magumu kwa sababu ya kazi ya Mungu. Hiyo machozi inaandikwa.
yanaandikwa.
Inaandikwa. Jua hata Mungu anataka tuwe na kujitoa kwingi kwa ajili ya kazi ya Mungu. Kwa hiyo inaandikwa machozi, inaandikwa machozi. Sasa nazo dhambi zinaandikwa. Yeremia 2:22. Dhambi pia zinaandikwa. Yeremia 2:22. Changamka msomaji.
Inasema,
Inasema
maana ujapojiosha kwa magadi
ndiyo maandiko yanasema ujapojiosha kwa magadi
na kujipatia sabuni nyingi,
hata ujipatie sabuni nyingi.
lakini uovu wako umeandikwa mbele zangu,
Mungu anasema uovu wako umeandikwa mbele zangu.
asema Bwana Mungu.
Kwa hivyo hata uovu unaandikwa, uovu unaandikwa, dhambi zako zinaandikwa, maovu yako yanaandikwa, yanaandikwa.
Unaandikwa, yanaandikwa kweli
Umeona inaandikwa?
kabisa.
Ndiyo, yanaandikwa. Sasa maana tumeshaangalia hizo vitabu ambazo zinatumika katika hukumu na ni mambo gani yameandikwa ndani yake na ndio itatumika katika hukumu. Sasa ni mambo gani itafanya tuhukumiwe? 13, anza 13, 12, kitabu cha Mhubiri, Mhubiri 12, anza mstari wa 13 Nataka nisome mafungu machache kisha nimalize. 12, anza mstari wa 13 mpaka mstari wake ni wa 14 inasema.
Mhubiri ngapi?
12, anza mstari wa 13. Kumbuka tulipokuwa tunaanza Ufunuo 14 mstari wa 6 na mstari wa 7 ilisema, mstari wa 7 ilisema mcheni Mungu na kumtukuza kwa maana saa ya hukumu yake imefanya nini?
Imekuja.
Imekuja. Na ukisoma Methali 8 mstari wa 13, usisome, inasema kumcha Bwana ni kuchukia uovu, kiburi na majivuno na njia mbovu na kinywa cha nini? Cha ukaidi. Bwana anasema anakichukia. Kwa hivyo watu wa Mungu hapana mcha Mungu anajitenga na uovu, kiburi na majivuno. Unajua unaweza kuwa na kiburi na usijue kwamba uko na kiburi. Wakati Mungu anasema hivi na wewe unasema hapana, hata kama Mungu anasema ni hivi, mimi sitaki hiyo, mimi nitaenda hivi. Hiyo ni kiburi.
Kabisa.
Kwani shetani unafikiria alifukuzwa mbinguni kwa sababu gani? Kiburi. Kiburi. Wakati Mungu anakuambia usifanye hivi na wewe unaendelea kufanya, hiyo ni kiburi. Na unainua kiburi juu ya nani? Ya Mungu. Sasa msomaji, maandiko anasema nini?
Naam.
Mhubiri 12:13 nasema, twende.
Inasema hii ndio jumla ya maneno yote yamekwisha sikiwa.
Jumla ya maneno haya umekwisha kuyasikia, twende nawe.
Mche Mungu nawe uzishike amri zake,
Mungu anasema tumche Mungu na tushike amri zake. Kwa nini?
maana kwa jumla ndiyo impasayo mtu.
Kwa jumla mimi na wewe kile kinatupasa ni kumcha Mungu na kushika amri za nani? Zake. Kwa nini? Kwa maana, nipe habari msomaji, soma tu.
Kwa maana kwa jumla ndiyo impasayo mtu.
Ndiyo. Endelea mstari wa 14.
Kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi
Kwa sababu Mungu ataleta hukumuni kila kazi italeta hukumuni, na kwa hivyo matendo na maneno, kazi na maneno yataletwa hukumuni.
pamoja na kila neno na maneno
Nipe habari.
la siri, likiwa jema au likiwa baya.
Hata liwe ni la siri, hata kama ulitenda kwa siri, maandiko yanasema liwe njema au liwe litaletwa hukumuni.
Baya,
Kwa hiyo mambo yote yawe ni mema na mabaya yataletwa hukumuni. Kwa hiyo lazima upite katika mizani, uangalie matendo yako na maneno ya.
maneno yako.
Unafikiria maneno itahukumiwa? Itahukumiwa. Wacha hata matendo, hata maneno itahukumiwa. Kitabu cha Mathayo 12:36 mpaka 37. Mathayo 12 mstari wake wa 36 mpaka mstari wa 37. Hata maneno yetu yatahukumiwa. Msomaji.
Naam.
Twende ukijiandaa kufungua Korintho wa kwanza 12:36 mpaka 37, kitabu cha Mathayo inasema, nipe habari.
Inasema, basi nawaambia kila neno lisilo maana
Hebu sikiza mami, sikiza mzee. Kila neno lisilo maana
watakalo linena wanadamu
watakalo linena wanadamu, yeyote aliye mwanadamu, yeyote aliye mwanadamu, maandiko yanasema kila neno watakalo linena wanadamu.
watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu.
Kwa hivyo hata maneno yetu tutatoa, yataletwa hukumuni. Endelea kusoma.
Kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki,
Maandiko yanasema kwa maneno yako utahesabiwa haki, utafanya nini?
na kwa maneno yako utahukumiwa.
Kwa hivyo ni either uhesabiwe haki ama uhukumiwe. Kwa hivyo hata maneno yetu
Tutahukumiwa.
tutahukumiwa. Si maneno na matendo peke yake, msomaji, si maneno na matendo peke yake, hata makusudio ya moyo.
Naam.
4:5, hata kile ambacho unafikiria. Ukifikiria ati mwenzako hafai kuwa hai, anafaa kuangamizwa, wewe ni muuaji tayari. Mungu amekuandikia hiyo. Makusudio ya moyo peke yake italetwa hukumuni, maana Mungu anasema moyo. Msemaji, Wakorintho wa kwanza 4:5, soma.
Naam.
Wakorintho wa kwanza 4:5. Hata makusudio ya moyo na matafakari ya moyo yataletwa hukumuni. Soma msomaji.
4:5 Wakorintho wa kwanza.
Wakorintho wa kwanza inasema
Basi ninyi msihukumu neno kabla ya wakati wake.
msikubali kuhukumu neno kabla ya wakati. Unajua watu wengi tunakimbilia kuhukumu mtu. Maandiko yanasema msihukumu neno kabla ya nini?
Ya wakati wake.
Nipe habari.
Hata ajapo Bwana
Hata ajapo Bwana
atayamulikisha, ambaye atayamulikisha yaliyositirika ya giza, atayamulikisha
atakaye, ndiyo ati atafanya nini? Atayaleta wazi, atayamulikisha. Msomaji,
Naam. Atayamulikisha yaliyositirika ya giza
yale yaliyostirika ya giza
na kuyadhihirisha mashauri ya mioyo.
na atayadhihirisha hata mashauri ya mioyo.
Ya mioyo.
Ndio maana nakwambia mzee, mami, unaona ile soap opera unaangalia, Ni hatari sana. Unaona hiyo kumbukumbu bangia ni hatari. Unaona ile inaitwaje? Maria ni hatari. Zora ni hatari. Unajua ni kwa nini? Wakati unaangalia hivi, alafu unaona huyu kuna kitu amefanya ambayo ukaona akingefaa kifanyike hivyo, unasema kama ingekuwa ni mimi, kama ingekuwa ni mimi, unasema ndani ya uambii mtu ningefanya hivi. Hiyo imekuingiza kwa dhambi. Si unaangalia na unatafakari, unasema ala, huyu anamfanyia huyu nini? Kama ingekuwa ni mimi ningemfanyia hivi. Mungu anakuandikia wewe ni muuaji. Kama ulikuwa unasema si angemuua mara moja, malizana na yeye.
Kweli.
Hata mashauri ya moyo ujihadhari nayo. Jihadhari nayo. Unaona wakati mwizi anapigwa mawe hapa, anapigwa mawe, si mwizi anapigwa mawe ati kwa sababu ameiba. Wakati uko hapo unasema anafaa malizwe kabisa, kwani ametusumbua sana. Si hata wewe ni mwenye dhambi kama yeye?
Kweli.
Kwani dhambi yake si ni kuiba? Ameiba. Na wewe ile kuzini, nani alikungoa kama ulizini? Ile uasherati ulifanya ukiwa kijana, na Mungu hakutaka kufanya uasherati, alitaka uoe bila kufanya tendo la ndoa na kuolewa bila kufanya tendo la ndoa. Nani alikupiga mawe? Kama ungepigwa mawe ungekuwa
Hapana.
na Mungu baadaye angekusamehe. Sasa huyu mwizi unampiga mawe, si Yesu anamtaka atubu asamehewe?
Kweli.
Na wakati wewe unafurahia akipigwa mawe, si Mungu anaangalia moyo wako?
Kabisa.
Makusudi ya moyo. Wakati una chuki, maandiko yanasema yote yataletwa hukumuni. Chuki. Maana maandiko yanasema anayechukia ndugu yake ni muuaji.
Ni muuaji.
Na muuaji ana uzima milele. Hiyo ni 3:15 Yohana wa kwanza. Yohana wa kwanza 3:15 utasoma kwa wakati wako. Kwa hivyo wapendwa, ninapomaliza naomba niseme hivi ya kwamba hayo mambo yote ambayo maandiko yanasema yataleta hukumu, na standard ya kuhukumu ni hii. Yesu akasema, kitabu ni kile cha Yohana 12:48. Kitabu cha Yohana 12:48. Yesu akasema mimi simhukumu yeyote, bali maneno ninayowaambia ndio atakayowafanya nini? Wahukumu siku ya mwisho. Kwa hiyo maneno haya ndio standard ya kuhukumu. Haya maneno, hata Yesu hahukumu mtu. Haya maneno ndio yanahukumu, yanatumika. Kwa hiyo neno la Mungu ndio standard ya kuhukumu, na neno la Mungu ambayo ndio standard ya kuhukumu aswa, kuna ile ambayo ndio standard kabisa, 2:12.
Ya kuhukumu.
Kitabu cha Yakobo, Yakobo 2:12. Nataka nimalizie na mafungu matatu. Naam, nipe habari msomaji, alafu nimalizie pale. Yakobo James iko karibu na Waebrania hapo. Inasema 2:12.
2:12 inasema
Kwa hivyo neno hili, wakati neno hili linakwambia, angalia, nataka unisikize kwa makini. Wakati hili neno linakwambia mwanamke asishuke nywele na ushuke, si neno ndio itakuhukumu tu?
kabisa.
Bado nafikiria nini nyingine itatumika kuhukumu? Si neno. Yesu anasema neno. Wakati Mungu anasema vaa kwa adabu, na wewe badala ya kuvaa kwa adabu unavaa kama kahaba. Kwani nini kitakuhukumu? Si ni neno tu litakuhukumu.
Kabisa.
Neno, mami, ni neno. Msomaji, nasoma.
Naam. Semeni ninyi
Maandiko nasema semeni ninyi na kutenda kama watu watakaohukumiwa kwa sheria ya uhuru.
na kutenda kama watu watakaohukumiwa kwa sheria ya uhuru.
Na unajua neno la Mungu ni amri juu ya amri, amri juu ya amri, kanuni juu ya kanuni, precept upon precept, neno la Mungu.
Kanuni.
Kwa hivyo sheria za Mungu ndio zinatumika kama standard ya kuhukumu. Hata Mungu aliposema ikumbuke siku ya Sabato itakaze, hiyo neno peke yake kukuambia kumbuke siku ya Sabato itakaze, siku sitafanya kazi tena mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako, siku hiyo usifanye kazi yoyote. Wewe hata mtoto wako, sasa hivi mtoto wako ako kazini, ndio swali unafaa kuanza kujiuliza, kama ako kazini hata unakuja Sabato, si mtoto wako ako kazini? Mimi sizungumzii wale watoto wakubwa ambao wamefikia mahali pa kujiamuli. Mimi nazungumzia yule mtoto ako katika mamlaka yako. Maandiko yanasema hata mtoto wako, yaani mwanaume, mtoto wako wa kike, mtumwa wako na hata mjakazi wako, si ako katika mamlaka yako. Wewe unafaa kumwambia leo ufanye kazi, twende ibada. Si ndio wewe unamlipa? Ni wewe unamlipa. Mwambie leo ni siku ya ibada, twende ibada. Wala mjakazi wako, wala mnyama wako wa kufunga. Kama ingekuwa ni leo, Yesu angesema hata ngari yako usiende kufanya kazi. Hiyo ni mambo ya nani? Ya Mungu. Huwezi kuwa uko kwa ibada na matatu yako inakimbia barabarani, matatu inafanya biashara.
Kweli.
Iwezekana.
Wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Usiseme ati mgeni kuna mgeni alipanga kunitembelea leo, kwa hivyo sitaonekana kanisani. Hapana, Mungu anasema hata mgeni wa anafaa ajue hiyo ni sabato, hiyo ni sabato ya nani?
Mgeni ya Mungu
Akikwambia nitakutembelea siku ya sabato, namwambia kama utakuja, ujue ukikuja tutaenda kanisani.
kanisani.
Kama huwezi enda kanisani siku ya sabato, usikuje, kuja siku nyingine.
Asante.
Hivyo tu. Rahisi. Msomaji,
Naam.
wacha kusikia mambo ya, unajua hii mambo ya siasa itafanya watu wengi wamkosee Mungu. Maana wanasikia Raila amekuja mahali fulani, wanasema baba. Ai baba. Yaani baba ametukuza kuliko baba wa mbinguni. Wanasema afadhali niende nikaangalie baba, kanisa wache ikae leo. Msomaji, haya, endelea kusoma.
Naam.
Haya, achia pale.
Maana
Achia pale. Sasa fungu mawili ya mwisho, fungu la kwanza ni kitabu cha Warumi 2:12. Romans chapter 2 verse 12. Swali ni je? Wale ambao hawajui sheria za Mungu kutaendaje? Najua Mungu ametupatia opportunity ya kujifunza na kujua kweli. Na hakuna mtu ambaye Mungu atamhukumu kama hajasikia ukweli.
ukweli.
Kwa hivyo unahukumiwa na kile ambacho unajua. Sasa msomaji, na watu eneo hili Mungu aliwaletea ukweli.
Naam.
Muda wa majuma mawili hapa tumehubiri ukweli, uamuzi unakuwa ni wao. Watu eneo hili tulihubiri, huo ushuhuda ni kwao, kwamba wataamini hawataamini, hiyo tunaachia Mwenyezi Mungu.
Kweli.
Sasa msomaji, soma.
Bali kwa kadiri ya ugumu wako.
Ehe, unasoma wapi?
Nasoma Warumi 2:5.
12.
12:5.
2:12 msomaji ya Warumi inasema ndiyo
2:12. Kwa kuwa wote waliokosa pasipo sheria
maandiko yanasema wote waliokosa pasipo sheria.
watapotea pasipo sheria.
Sasa hiyo ndio kuna hatari kubwa. Afadhali huo unajua, maana unaweza amua kubadilika. Maandiko yanasema wote watakaokosea pasipo nini?
Pasipo sheria.
Sheria. Pasipo sheria, twende, watapotea.
Watapotea pasipo sheria
Na hata kuna fungu watu wanatoa Hosea 4:6 inasema watu wangu wanaangamia ama wanapotea kwa kukosa nini? Maarifa, kutojua. Kwa hivyo kutojua ni hatari. Yesu akaambia Mafarisayo, mwapotea, mwapotea kwa kuwa muyajui maandiko wala uweza wa nani? Wa Mungu. Kwa hiyo kutojua ni kitu hatari, ni afadhali kutafuta kujua. Unajua, wakati tulikuja hapa tukaanza mahubiri, kama umekuwa ukipita pita hapo ukajifanya hutaki kusikia na hutaki kusikiliza watu wanasema nini, wacha nikwambie kuna hatari kubwa yako.
kabisa.
Ni afadhali yule ambaye alikuja akasikiza, labda Mungu ataweza kumrehemu amsaidie aamini baadaye.
Kweli.
Sasa msomaji, soma.
Na wote waliokosa wenye sheria watahukumiwa kwa sheria.
Na wote waliokosa wenye sheria watahukumiwa kwa sheria, watahukumiwa kwa sheria.
Kweli.
Lakini jambo la muhimu ambalo nashukuru Mungu kabisa ni Waebrania 4:14 mpaka 16. Jambo ambalo nashukuru Mungu kabisa, ukisoma Yohana wa kwanza 1 na mstari wake ni wa 9, maandiko yanasema tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki atatusamehe dhambi zetu na kutuondolea udhalimu wetu wote. Kwa hivyo Mungu angependa kutusamehe kabisa kupitia Yesu. Kwa hivyo lakini sisi tuko na haja ya kuhukumu, ya kuungama dhambi zetu.
Dhambi zetu.
Ndio maana Methali 28:13 nasema wapitao dhambi zao, apitaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema.
Sema
Kwa hivyo hili Mungu aturehemu, tunahitaji tuungame dhambi zetu na kuziacha, si tuungame na tuendelee nazo. Soma hiyo
Waebrania 4:16
14 mpaka 16, soma.
inasema, basi iwapo tunaye kuhani mkuu aliyeingia katika mbingu,
Inasema ndiyo ambaye ni mwombezi wetu, ikiwa tunaye kuhani mkuu. Ndiyo, ndiyo, nipe habari.
Yesu mwana wa Mungu, na tuyashike sana maungamo yetu
Maandiko yanasema tuyashike sana maungamo yetu, yani tupate kuungama, our profession, our confession, tushike sana maungamo yetu.
yetu,
Nipe habari.
kwa kuwa hamna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu ya udhaifu,
Kwa hiyo Yesu anajua udhaifu tunaopitia. Twende.
bali yeye alijaribiwa sawasawa na sisi
Yesu alijaribiwa sawasawa na sisi.
katika mambo yote, Bila kufanya dhambi.
Twende. Nipe habari.
Basi na tukikaribia kiti cha neema
Maandiko anasema tukaribie kiti cha neema ama cha rehema, approach the throne of grace, kwa ujasiri,
kwa ujasiri, ili tupewe rehema
ili tupate kupewa rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wakati ambapo tunahitaji kusamehewa dhambi zetu ni sasa, ni leo.
na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Kweli.
Wakati kama huu tunahitaji mami kutubu dhambi zetu na kuachana nazo. Huu ndio wakati tunahitaji kuungama dhambi zetu na kuachana nazo, na Yesu ameahidi ya kwamba atatusamehe. Wakati anasema Mungu, nimeshajua ya kwamba tunaishi kipindi cha hukumu na saa ya hukumu, siku ya hukumu, na ningependa unisaidie na ili kwamba kabla kazi hiyo ya hukumu haijakamilika mahali patakatifu mno katika hekalu mbinguni, wakati Yesu ni mwombezi wetu, wakati Yesu ni mpatanishi wetu, wakati Yesu ni kuhani wetu mkuu, na kuomba na ili kwamba dhambi zangu zisamehewe na kuvutwa. Kama unaombi kama hilo, simama tuombe. Unasema hivyo, simama tuombe, simama tuombe. Hiyo ndio haja ya moyo wako, simama tuombe. Tunaomba. Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Asante kwa sababu ya neema na fadhili zako. Ninakushukuru kwa sababu ya kutufunza ya kwamba tunaishi wakati wa hukumu na saa ya hukumu ambayo ilianza na Danieli akaona ikianza mbinguni, vitabu ikafunguliwa, hukumu baada ya kuwekwa, malaika wa mbinguni wakiwa mashahidi wakishuhudia. Lakini Yesu akaja mbele zako kama mwombezi wetu, kama mpatanishi wetu, kama kuhani wetu mkuu, ili kama vile lawyer anaenda mbele ya mahakama kwa ajili ya kutetea mmoja, ndivyo Yesu anavyotutetea. Lakini tunashukuru maana wewe unayetutetea wewe ni mwenye haki, na kwa kweli unastahili kwa ajili ya sisi kuondolewa dhambi zetu na uovu wetu. Tumekuja mbele zako tukisema ya kwamba tungependa na ile kwamba wakati kazi hiyo inafanyika ya upatanisho, wakati hukumu inafanyika, Bwana, tungependa tusamehe dhambi zetu na makosa yetu na majina yetu yadumishwe katika kitabu cha uzima. Dhambi zetu na maovu yetu yafutwe. Bwana, tusaidie kuungama dhambi zetu na kutubia na kukubali kuachana nazo, na ili kwamba hatimaye tuweze kuwa miongoni mwa wale ambao watahesabiwa kuurithi ufalme wako. Neema yako itutoshe katika ibada ya leo. Tubariki kila moja na kila moja mahali atahusika katika ibada hii. Bwana ubariki, ni ombi letu katika jina la Kristo Yesu aliye Bwana na mkombozi wetu.
Amina.
Amina. Bwana wabariki na neema ya Bwana itoshe kila moja. Asante.
Amina.